Naam, ni wakati basi tuingie moja kwa moja kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Natumai basi utayari, tuenende kwa pamoja. Na katika maeneo ambako niliweza kufika, nilifika maeneo kadha wa kadha, naam. Na niruhusu tu nikujuze, nilifika katika eneo la Makongeni Thika. Tuanzie hapa Makongeni Thika, hapa tu, hapa Thika, hapa iko nini? Depend uko wapi. Anyway, kuna jamaa mmoja mkazi wa hapa alianza mwaka mpya kwa kuonywa na mkewe. Huyu ni mwanaume ambaye basi asemekana kwamba huwa si mwaminifu kwa ndoa yake vile. Kwa hivyo mke akasema tumeanza mwaka, baba nani? Tumeanza mwaka, si ndio? Yes. Kwa hivyo ni kuonye hivi. Ukiendelea na hivi tabia vyako, hata mimi nitatafuta mpango wa kando. Kwa hivyo tuone vile itakavyokuwa. Kwa hivyo mama anaambia mzee kiroho safi tu, ukiendelea hivi hata mimi kuna mtu ananivizia vizia hapa, hata mimi nitaingia box yake. Unataka nikwambie nani? Akasema sikwambii kwa sasa, lakini ukibadilisha tabia sawa, usipobadilisha ai, mama Thika. Najiuliza, yani akikuonya hivyo wewe ni mzee utafanya? Si utaacha immediately? Maana wazee wanakuwa na ubinafsi sana. Hapendi mke wake awe na mtu mwingine, lakini yeye anaona ni sawa. Riswa. Mtu mmoja, mmoja. Mtu mmoja na mke mmoja. Mwanaume mmoja, mke mmoja, acha hizo. Haya, acha niachie pale. Nisirushwe mawe. Naam, nikatoka kule nikaenda eneo la Kaborok kule Kericho. Kuna jamaa mmoja wa hapa alisumbuka sana mpenzi wake wa zamani alipovuruga uhusiano wake uliochipuka kati yake na kipusa mmoja. Yaani unapoangalia ni vizuri unapofika mahali uko kwenye uhusiano na mtu fulani, uko kwenye uchumba na mtu fulani, mnapanga kuoana, alafu ina fail. Please usitoke pale na kimioto mioto hivi na kuharibu. Toka pale kiheshima. Mmefika mahali you thought maybe your relationship ita work. Isipo work, tokeni, achaneni tu kiheshima, kiwatu wazima. Maana wakati mwingine ukiacha kimadharau madharau na kimaembe maembe hivi, mwisho itakuja count. Kuna mmoja ambaye waliachana kimaembe maembe ama kima avocado avocado hivi. Waliachana hivyo. Na mpenzi wake akasema, yule wa zamani akasema, oh, utajua hujui. Na aka make sure jamaa alipoingia kwenye uhusiano mwingine, ulipokuwa na iva iva wanapanga kuoana, aka make sure amevuruga mpaka wakaachana. Alivuruga mpaka wakaachana. Kwa hivyo please, ni wanadamu tu. Ukipata it's not working, wachaneni kwa heshima. Na mkiachana, usitamani tu nawe pia juu mliachana utake tu kuvuruga nawe. Ni roho chafu, nawe pia utavurugwa. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo yalifanyika wapi? Eneo la Kaborok kule Kericho, nilipokuwa kule. Haya, wacha nivuke kwa ajili ya muda tuvuke tusonge moja kwa moja hadi eneo la Komarock hapa jijini Nairobi. Nikarudi hapa nikasema acha nirudi Nairobi nione ya Nairobi yako vipi. Kurudi Nairobi, yale nilishuhudia hapa jijini nakwambia, utakubali yaishe. Pale Komarock yasemekana kwamba kuna demu mmoja aliyekuwa ameandamana na wenzake. Alibubujikwa na machozi alipozuiwa kuingia kanisani kushiriki ibada kwa kila wahudumu wa kanisa hilo, wale ambao ni wale maashers walimzuia kuingia. Alisema, unajua watu fika mahali anasema, sijui kama ameokoka ama hajaokoka, lakini tumie tu mfano huu. Ibada ya kwanza mwaka, watu husema kufungua mwaka ambapo basi curfew ilituzuia, na ibada ya kwanza ya mwaka ni muhimu sana. Kwa hivyo akasema, ni ibada ya kwanza mwaka, wacha niende kanisani. Alipoenda kanisani, dada akawa amepaka mdomo mwekundu, ameongeza zile kope za macho, amevaa, amechukua ile wig refu amejiwekelea, Alafu wachana hiyo hapo bado akavalia sketi. Sketi imemshika, imembana vizuri, alafu si refu ni fupi, material iliisha. Alafu kando na material kuisha, ameichapia slit hapa kwa mguu, akipeleka hivi mguu mpaka paja lote liko nje. Aisha walipoona katika eneo la Komarock akasema, sawa, juu alikuwa na wenzake walikuwa watatu. Akamwambia fanya hivi, wenzako wataingia lakini wewe enda ubadilishe mavazi. Hii uingi nayo. Dada aliaibika, lakini wakasema kabisa usipobadilisha hauingii. Na kweli alikaziwa, hakuingia. Surely alikuwa anaenda kufanya biashara gani kanisani ya kufungua mwaka? Ai, asi? Aya. Na Asha zao walifanya vizuri ama wangempatia tu leso avae? Na je, wakimpatia leso avae alafu afike church na atoe? Nani atajua? Aya.
Tafakari zaidi. Nimalizie katika eneo la, nikavuka nikasema acha Nairobi amenishinda, nikavuka mpaka kule Mecca kule Embu. Nimalizie kule Embu ambapo si yasemekana kwamba kuna mzee mmoja hapa alikuwa na wakati mgumu sana alipozabwa makofi na mke wake. Mzee ikawa unajua alikuwa ameonjaonja kidogo, amelewa, kwa hivyo akajua ajui, alirudi kuwa soba baada ya kupewa kofi 2 3 4. Wanadada kutoka Embu si mchezo, alimzaba kadhaa. Mzake ifikiria hivi hakujua, hakujielewa. Kisa na maana, mama amekataza mzee usiku ukichelewa kuja nyumbani. Kwa hivyo siku hiyo akisanga, mzee akafika kwa nyumba usiku wa manane. Kwani kule hakuna curfew? Sijui. Lakini akafika kwa nyumba usiku wa manane. Mama alimchapa vibare kadhaa. Kwa lugha ya kwetu tukiwa vijana wanasema vibare. Ka ka mzee akarudi soba. Sijui kama ataichelewa siku nyingine. Anyway, ndio pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi. Make sure umesubscribe pale, enda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, then subscribe pale, click notification bell na moja kwa moja basi hutabaki nyuma. Na ukiambiwa sign in wakati umeclick subscribe, sign in na Gmail account yako ndio ili uweze kuwa updated wakati tunapoweka mambo zaidi pale. Ndio viji mambo asubuhi ya leo. Lipi ambalo likuguza zaidi? Kama kwenye redio weka pale kwenye SMS, na vile vile kama kwenye YouTube weka chini ya video hii, semezana nami pale, itakuwa vema zaidi. Kwenye viji mambo, subscribe, click notification bell, share, comment, like. Kama uko pale basi ni vizuri nikujuze asubuhi ya leo kwamba hakikisha kwamba moja kwa moja umeweza kusubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Na nikumbushe hivi, labda ukiwa kwenye video hii, kitu kizuri tu kufanya pale ni kile ambacho nafanya tu kwenye video hii, hakikisha kwamba chini tu hapa ya video kuna neno subscribe. Ukiklik tu neno hiyo subscribe, then unaweza ulizwa sign in if your Gmail account is not active kwa hiyo gadget ambayo unatumia, lakini kama iko active utaambiwa, lakini kama iko active utaambiwa sign in. Sign in unaweka Gmail account yako bla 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 gmail.com, then baada ya kuweka hivyo una click, utaweka mpaka password yako confirm kwamba ni wewe. Then baada ya pale hakikisha kwamba umeingia kwenye hapa kando yake kuna kaalama ka kengele inaitwa notification bell. Click your notification bell. Hiyo inasaidia kwamba wakati umeclick hivyo, umesign in, umesubscribe alafu click notification bell, wakati ambapo tunakuwa na upload chochote kwenye mtandao wa YouTube, moja kwa moja utakuwa notified. Unaambiwa Victor Mandala katika YouTube channel yake ameweza kuupload ABCD. Kwa hivyo basi itakusaidia ili usiachwe nje kwa lolote ile. Kwa hivyo basi kile ambacho kinafanyika tu ni kwamba una click alafu utaambiwa imekuwa uploaded kwenye YouTube. Ukishaambiwa hivyo unatumiwa topic mpaka na link, alafu kazi yako tu ni click kwa hiyo link pap, inakupeleka moja kwa moja kwa YouTube pahali ambapo ujumbe huo upo. Nitakusaidia kwenye Victor Mandala YouTube channel kuna video nyingi sana. Kwa hivyo basi iwapo hauta click notification bell, bila shaka utabaki nyuma, na katika kule kubaki nyuma itakupa kazi nyingi kuweza kutafuta hiyo nini penye ipo. Lakini basi kama ume sign in, bila shaka itakuwa rahisi, uta click to notification bell, hiyo link nina kupeleka pale. Na vile vile pia kumbuka pia unapo click hivyo unaweza share, forward the message, utakuwa umeshare huo ujumbe, na vile vile pia copy the link na weke kwa WhatsApp, weka kwa Facebook, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Toka hapo kwangu VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na kumbusha kwamba ni katika zile pita pita za kwangu, hakikisha kwamba ume sign in, click notification bell, share, comment na kadhalika. I love you all.